Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan ameingia kazini kwa mara nyingine tena kwa kishindo kikubwa na kizito sana, na amefanya uteuzi mwingine mkubwa na mzito sana. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, nitakupitisha doti kwa doti, nitakuonesha na nitakupatia orodha ya uteuzi huu ambao ameufanya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nitakupitisha katika baadhi ya maoni ya wananchi wa Tanzania na nitakuonesha jinsi ambavyo wao wameupokea uteuzi huu ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, nikusihi sana, tega sikio lako kwa umakini wa hali ya juu, ungana nami kuanzia hapa hadi mwisho wa habari hii ili kusudi uweze kupata kufahamu ni kipi ambacho kipo ama kimo ndani ya uteuzi ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi karibuni. Twende moja kwa moja sasa tukaangazie uteuzi huu ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Taarifa kwa vyombo vya habari tarehe 11 Novemba mwaka huu wa 2024, Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. 1. Profesa Harun Jeremia Mapesa ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere. Kabla ya uteuzi huu, Profesa Mapesa alikuwa mhadhiri mwandamizi chuo kikuu cha Mzumbe. Anachukua nafasi ya Profesa Shadrack Mwakalila ambaye amemaliza muda wake. Na namba 2, Mhandisi Peter Rudolf Ulanga ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege Tanzania, yaani ATCL. Mhandisi Ulanga anachukua nafasi ya Mhandisi Ladislaus Matindi ambaye amestaafu. Uteuzi huu umeanza tarehe 9 Novemba mwaka huu wa 2024. Kisha kuna sahihi hapo ya Sharifa B Nyanga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi hivi punde. Sasa katika upande wa maoni tunaanza na mwanaharakati wa mtandaoni na pia mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huyu si mwingine ni Martin Maranja Masese. Yeye amekuja kucomment hapa ama amekuja kuweka maoni yake hapa katika chapisho hilo la uteuzi kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa Ikulu mawasiliano Ikulu ya Tanzania. Martin Maranja Masese ameweka maoni yake hapa na kusema, Injinia Ladislaus Matindi anaweka rekodi ambayo haiwezi kuvunjwa. Tangu ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu ATCL Septemba 15, 2016 hadi anastaafu Novemba 11, 2024, hajawahi kuona ATCL ikipata faida. ATCL imepata hasara kwa miaka 6 mfululizo na wanapokea ruzuku kutoka serikalini. Lakini pia mbali na Martin Maranja Masese, hapa kuna mtu anaitwa Samwita Gwiji. Yeye ameweka maoni yake hapa kwa kusema hivi, lazima wawe wazee. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema kazi iendelee. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema hongera Peter Ulanga, sina mashaka utatuheshimisha ndugu yangu. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hongera, hongera kwa wateuliwa, hakika wamestahili. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema mbona huwa sioni teuzi kwa Wachaga? Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kuweka wahandisi na kutumia ndege za ATCL kwenye safari za matumizi ya rais kutaleta hasara miaka yote. Tafuteni mtu wa business management awaendeshe shirika na rais atumie ndege ya rais.
Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema yaani watu wanajirudia rudia wale wale, hakuna hata sura mpya ya kijana, halafu utasikia mjiajiri. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema kwa huu uteuzi iko siku nami nitateuliwa hata balozi wa nyumba kumi, nami niwatumikie wananchi. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema bi mkubwa kazini, kazi iendelee. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema Mama Samia, nafasi ya kiongozi wetu Mafuru ipo wazi, na mimi ni Mtanzania mwenye vigezo, naomba nikae pale, wako mtiifu katika ujenzi wa taifa. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema asante sana Samia Suluhu kwa uteuzi, hakika tuna imani na uteuzi wako Mheshimiwa Rais, kwa hakika unafuatilia vyema kila panapo mwanya unautoa na kuweka wachapakazi. Hakika kazi zako tunaziona na tunamuomba Mungu azidi kukupa nguvu, uzidi kuimarisha taifa letu la Tanzania. Amen. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hivyo ndivyo ambavyo taarifa hii ya uteuzi imekuwa, na hayo ndio ambayo yamekuwa maoni ya baadhi ya wananchi wa Tanzania, kwa maana ya kwamba Watanzania wenzako kuhusiana na uteuzi huu ambao ameufanya Mheshimiwa Rais na jinsi ambavyo umepata kusikiliza maoni ya baadhi ya Watanzania wenzako kufuatia uteuzi huu ambao ameufanya Mheshimiwa Rais. Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako, share maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment, uzungumze nawe pia kile ambacho unahisi unaweza kukizungumza kufuatia taarifa hii ambayo tunaisogeza kwako, taarifa ya uteuzi ambao ameufanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan punde, uteuzi mkubwa na mzito. Lakini pia niendelee kukukumbusha kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya teuzi hizi mara kwa mara kwa malengo ya kuhakikisha ya kwamba katika sekta fulani fulani ama katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania mambo yanakuwa yanakaa vizuri, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri, mambo yanakuwa yanakwenda sawa sawia, ili kusudi taifa letu liweze kuwa sawa na wananchi wetu waweze kutumikiwa ipasavyo na mambo yaende vizuri. Mtazamaji wangu, mimi sina la ziada, ni kuache tu nikutakie siku njema na muda mwema. Tukutane tena katika habari nyingine.